Wapo watu wanataja kuwa ni miongoni mwa wale waliogundua mitihani ya darasani. Awali ya yote, mtihani ni jaribio, kipimo au zoezi ambalo hufanyika ili kupima maarifa, uwezo au ujuzi wa mtu katika eneo fulani. Dhumuni la kufanya mitihani ni kupima uelewa, maarifa, uwezo au ujuzi wa mtu katika eneo fulani. Kwa kufanya hivyo, wafanyaji wa mitihani wanaweza kutathmini kama mtu amefahamu mada, ujuzi uliofundishwa au kama anaweza kutumia maarifa hayo kwa vitendo. Mtihani unaweza pia kusaidia katika kuchagua wanafunzi au watu wenye ujuzi sahihi kwa kazi fulani au masomo. Swali kubwa ambalo linakosa majibu ya moja kwa moja ni nani ambaye ameanzisha mitihani. Upo mkanganyiko unaoendelea kwenye vichwa na fikra za watu wengi kwamba Bwana Henry Michel kuwa ndiye mtu wa kwanza kugundua mitihani ama inventor of examination. Ukweli ni kwamba huyu mtu jina lake kamili alikuwa anaitwa Henry Kimball Hadley. Alizaliwa huko Marekani tarehe 20 Disemba mwaka 1871 na alifariki tarehe 6 Septemba ya mwaka 1937. Alipata umaarufu mkubwa kwa kazi yake ya kutunga, kubuni vitu, lakini kazi kubwa iliyompatia kipato ilikuwa ni kazi ya kutengeneza vifaa vya ufumaji. Hakuna habari nyingine inayoeleza kuwa aliwahi kugundua mitihani. Kuna bwana mwingine anayeitwa Henry Delvet Fischel. Huyu naye kwa kipindi fulani amekuwa akifananishwa kuwa ndiye mtu aliyegundua mitihani. Ukweli ni kwamba huyu alikuwa ni physiotherapist katika mji wa New York. Pengine Profesa Henry A. Fischel naye alisemwa semwa na baadhi ya waandishi na wafuatiliaji wa mambo ya kale waligundua mitihani, lakini ukweli ni kwamba huyu alikuwa ni profesa katika chuo cha Indiana ambako alikuwa msimamizi wa masuala ya lugha na utamaduni. Alibobea kwenye mafundisho ya dini hasa kwenye Jewish Studies na kupata umaarufu mkubwa kiasi cha kuwa mkuu wa idara ya dini katika chuo cha Indiana. Hata hivyo, alizaliwa Novemba 20 mwaka 1913 na alifariki Machi 2008. Ni kizazi cha karne ya 21. Ukweli kuhusu mitihani. Mitihani siyo ya karne hizi za 15 wala karne ya 21. Mitihani imeanza siku nyingi. Ukiambiwa China wako mbele kimaendeleo ni vizuri ukaelewa. Watu wa kwanza kugundua na kutumia mitihani walikuwa ni Wachina chini ya utawala wa Sui Dynasty kati ya mwaka 605 Anno Domini, wakati ikiitwa Ancient China, na mitihani hiyo ilikuwa inaitwa Empirical Exam, mitihani ya tabaka tawala. Hata mitihani hiyo ililenga kuwapima baadhi ya watu kuona kama wanafaa kwenye nafasi za uongozi. Lakini baadaye alipokuja kutawala mdogo wake aliyeitwa Qing Dynasty kati ya miaka 1300 alifutilia mbali mitihani kwa madai ya kuwa inapunguza furaha kwa watahiniwa, spoil the fun of the candidate life. Baadaye wazungu waliiga kwa Wachina. Kati ya mwaka 1806 suala la mtihani likachukuliwa kwa uzito. Tawala za Uingereza, Her Majesty Civil State, ambao wao waliboresha kwa kuweka alama za kufaulu na kufeli. Mtindo huu wa mitihani waliuendeleza kwenye makoloni yao yote na hasa hasa kupeleka mashuleni zaidi kwa kupima ufaulu wa wanafunzi, tofauti na Wachina ambao wao hawakuamini katika kupima uwezo wa mtoto darasani. Badala yake walipima yule mtu anayetaka kupewa madaraka serikalini, hasa katika nafasi za wakuu wa majimbo ama head of province. Kwetu huku wanaweza kuwa wakuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa. Elimu ya Mwingereza ndiyo sasa inayosambaa sehemu zote duniani na ndiyo inayotumika hata sasa, licha ya kuwepo kwa syllabus ama mitaala ambayo ilikuja kugunduliwa na Marekani miaka hivi karibuni. Aliharibu furaha ya watu ni Mwingereza kulazimisha mitihani kutumika darasani. Nukuu hii imeandaliwa na kusoma kwako na Ibrahimu Mgaza. Usisite kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii. Instagram natumia Ibrahimu_Mgaza39, wakati Facebook Ibrahimu Mgaza, Twitter ama X pia natumia Ibrahimu Mgaza 39 na TikTok natumia Ibrahimu_Mgaza 39. Hadi wakati mwingine.